Lako.
Kinakimbia kinakatiza hivi kama panya afu kinarudi.
Kinarudi.
Kinakaa afu kinatulia tena kinakimbia tena.
Kwa wakati kinatembea unakiona kabisa.
Nasikia tu kinatembea ndani.
Unasikia yani ndani kwamba kitu kinatembea. Sema mimi.
Amina.
Kama panya.
Amina.
Lakini saa hizi hakuna tena.
Sasa hivi akitembei. Amina.
Wala hakuna kutembea wala kufanya lolote.
Akitembea wala akikimbii.
Wala kikimbii. Weka makofi mengi na vigelegele. Wakati huyu anafunguliwa na wewe pokea kwa jina la Yesu. Wakati huyu anatendewa na wewe pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na vidonda vya tumbo.
Nilivyokuja kwenye kongamano,
Kongamano lipi hili la juzi ambalo tulikuwa na mgeni kutoka Kenya?
ndiyo,
Ikawaje?
nikawa nimeombewa pale kwenye kongamano, alafu baadaye nikawa nimesikia yaani kama nataka kukohoa, nikaenda nikakohoa sana, nikatema mate. Sijaugua vidonda vya tumbo tena mpaka leo.
Mpaka leo ni wiki ngapi sasa?
Wiki 2.
Wiki mbili. Si ndio kongamano limeisha ni wiki mbili.
Ndiyo.
Weka makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo vidonda vya tumbo saa hizi hakuna.
Amen. Havipo.
Havipo kabisa.
Ndiyo.
Lakini hivi vidonda vya tumbo pia vilikuwa vinasababishwa na mawazo. Unajua kama unawaza sana ndio maana unakumbuka kuna siku nilisema kuna mtu anasumbuka na madeni. Si ndio? Kwa hiyo unakuwa na madeni kila siku unawaza madeni, madeni, mikoba, madeni, madeni, madeni. Unasema vidonda vya tumbo tu na wewe ulikuwa na mawazo. Kila siku mawazo, kija baba nina hili, baba nina hili, baba nina hili. Nikakwambia wakati tunaondoa hivi vitu vingine hautaweka mawazo, utakuwa umepona. Kwani sasa hivi unawaza nini?
Isiwazi kitu chochote.
Uko fresh.
Amen.
Mambo yako sawa.
Ndiyo.
Na siku uliponiambia ukaenda kwenye kioo.